Ndindi Nyoro, as things stand right now, ni kama nimekuwa mvutano fulani leo na vile kunaenda, it's like wewe hatujakuamini, na tukuambie ukweli, you have very few options hapa mlima, kwa sababu hata tukiangalia ni kama hata ukiunga Gachagua mkono ni kama utakuwa informer vile inaonekana. Hata tukikuchukua tukuweke tukwambie tutakuwa na wewe kwa hizi vitu ya kupigana na hii serikali, wewe ni kama watu hawajakuamini kabisa, ni kama bado watu wanakudoubt. Sijui vile utafanya. The options you have, you can decide to keep quiet completely. You wait for 2027 tuone kama utachaguliwa kama MP. Hiyo hatuna shida, but I'll tell you for a fact, mahali watu wa mlima wamekuona, Ndindi Nyoro, wewe ni agent wa hii serikali. You are the agent of this government. Without doubt, inaonekana wewe ni agent wa hii serikali, na kwa hivyo ni kama uaminiki, na the fact that we are not trusting you says it all. Blunder kubwa kubwa ambayo sasa tutatayarisha watu wetu ni kwamba wewe kusimama kwako itakuwa ni kugawanya kura za Mlima Kenya ambayo sisi hatutakubali. Saa hizi, na ni vizuri watu wetu, ile watu wamefunga macho, ukiangalia hata the talk of the town ni kwamba wewe ni agent wa Ruto. Na hata kama Kimani Ichung'wah alijaribu kukuongelea vibaya kwa parliament, sisi tumeona hiyo ni strategy, na hata hatutakubali kuingia kwa hiyo mtego. Tutaambia watu wetu, kwa sababu nasikia unataka kusimama ukipretend ati Gachagua can't, hawezi simama. Mimi nilisema mlima tunataka kusimamisha mtu, hatutakubali hiyo direction yako. So kama kweli uko na hiyo nia, nasikianga wakisema tumekulia sijui 18, hiyo ndio umeonekania huko Ndindi Nyoro. Na hatutakufuata hata hataki, si tutaki hata unaweza kataa hata kukuja kampi ya Gachagua, ukatae kuja, achana, ukae tu huko, wewe ngoja time yako uchaguliwe kama mbunge wa huko ama hata governor, basi president, but president Central, hiyo naweza kuambia nayo hatuko na wewe. Hata ukijaribu kutagawanya namna gani, hatutaweza, haitawezekana. Sisi bora mtu tumejua ako na uhusiano na Ruto, uhusiano tu kidogo, hapo hatupo. Na unaona we kumbuka vile Uhuru Kenyatta alikuwa maarufu last year, biggest part of last year, last year but one end hapo, Uhuru ndiye alikuwa kitegemeo letu, akisema West ni West, yeye kuonekana tu na Ruto huko Shaweri. Aishi Uhuru angejua hiyo kitu, angeificha tu, angeificha na huko ndani ndani kabisa. Aliharibiwa na Ruto kuleta hiyo picha zikaonekana hivyo. Ona rafiki yangu Maina Njenga, Maina Njenga wakati alisema yeye ni kama wako na uhusiano na Ruto. Unaona vile Laikipia unaona vile wamemuondokea. Saa hizi hata anajaribu vile ataweza enda hapo kuwaongelesha, hawezi, he can't, because hakuna mtu atamsikiza. Uhuru unaona anajaribu kuamka, anashindwa kuamka kwa sababu vile watu walichomoka hapo. Maina Njenga the same, vile alionekana ati anataka kudefend Ruto, watu wakachomoka. Na ilikuwa senatorial ya Laikipia ilikuwa ya Maina Njenga bila wasiwasi. Sasa labda tutarudisha Kinyua, na nishawahi sema hapa Kinyua ilikuwa aende, manake Kinyua amekuwa wa Ruto sana, na hata wakati wa Gachagua, wakati waliimpeach Gachagua na akakataa kuimpeach, alirudi akakimbia huko kusema ati ni kuteleza aliteleza, na tujaisahau hiyo. Kwa hivyo Kinyua hatukuwa na yeye huyo senator wa Laikipia. Sasa we Ndindi utajipanga. Hatutaki kukutusi, hatutaki kukuongelesha vibaya, manake we bado ni mtu wetu. But should you make a mistake kidogo hivi ya kusimama anything else apart from MP, Kiharu MP, apart from that one, hiyo ujue sasa tuko na wewe hapa kwa hapa. We nyamaza, hata usikampenie Gachagua wetu, wachana na Gachagua wetu, we jikampenie wa MP, endelea kupatia watu basari na wa chakula huko Kiharu. Wachana na sisi kama umetumwa na Ruto. Hakuna mtu tunakubali atumwe na Ruto, tumkubali hapa hapa. Ni kuzito kuliko vile mlikuwa mnafikiria. Things are tougher than the way you thought. Things are not the same. This is not the same community ile ulikuwa unajua. Yeah, this is another community now. Jiandae vizuri kama unataka kusoma urais, vile unanyamaza, unanyamaza, unafikiria tukuoni, unaulizwa maswali unahepa, unaita press conference. By the way, uliangalia comments za watu walisema vile wame waste their bundles kukusikiza, because you told us a lot of nothing. You told people wakati ulikuwa unaenda kwa hiyo ofisi, uliambia watu nothing. You did not say anything. Kwambia ati hukupigiwa simu, sijui kuna mtu alikwambia na comments. Those comments can tell you. Soma tu hapo. Watu vile walikasirika na wewe, manake sasa wewe ni mtumwa. Tumekuona wewe ni mtumwa wa Ruto. Na tumekuona mbali hivyo hivyo. So wewe tafuta njia nyingine. Get something else to do. Lakini Ruto hapana. Kukuta simama president hapana, hata hutafikisha. Na pia tatu vile tunasema kama vile Ruto hatapata agents, hata wewe hutapata ukisimama. Hautapata agents. So ni either uamue kusupport Natembeya ama Matiang'i ama wale watakuwa fronted, but not Ruto. Not Ruto at all. Hivyo tu.